Haleluya. Tunaendelea na sehemu ya pili ya aina za mamlaka ya kimungu na jinsi zinavyoweza kufanya kazi. Ni Nabii D.L Njeni, nipo na Apostle Nico Ifata. Karibu mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana nabii.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko kwenye hatua hii sasa hivi, tutaenda kuangalia mamlaka ya kimungu iliyo ndani ya vitu.
Amen.
Vitu ambavyo vinatuzunguka vya asili na vya kawaida. Labda tuangalie katika Mungu kutenda kazi. Je, aliondoa kabisa watu kutumia vitu kwenye Agano Jipya, kama ambavyo mtazamo wengine umekuwa kwamba vitu haviruhusiwi kutumika ila jina la Yesu tu? Ni kweli au ni mtazamo finyu unaovunja matumizi ya hekima ya Mungu kujulikana kwa namna nyingi? Ndugu mtazamaji, nataka ukae katika mtazamo wa kiroho, mtazamo wa kimungu ambao utakubaliana kabisa na maneno haya. Tukisoma katika Zaburi 119:91, Mungu amevimpawa vitu vyote kumtumikia. Kwa lugha nyingine, Mungu amevipa mamlaka vitu vyote kumtumikia. Kavipa mamlaka vitu vyote kumtumikia. Wakati mtume Nico Efata anaenda kusoma, naomba usikilize kwa makini sana. Zaburi 119:91. Karibu mtumishi wa Mungu.
Yes, inasema kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako.
Yes. Yes. Maana vitu vyote ni watumishi wake. Watumishi wa Mungu. Mtumishi yoyote wa Mungu amepewa mamlaka ya kuponya, ya kutajirisha, ya kusaidia. Maana yake Mungu amefanya kitu cha ajabu kwenye vitu, kama anavyomuinua mtumishi wa Mungu kutumika, ana uwezo wa kufanya kitu. Yaani upako ukaingia kwenye meza, meza ikatoa pepo. Unanielewa ninachokisema? Upako ukaingia kwenye mchanga, mchanga ukamponya mtu. Upako ukawa kwenye leso, leso ikaondoa ulemavu. Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Tusisahau chochote ambacho watu wanakipotosha, mara nyingi wanashindwa kusimama na neno la Mungu, ila wanasimama na mitazamo ya watu na upinzani. Sasa hiki ni kizazi na wakati ambao Mungu ameamuru haya matumizi yawe juu hata kuliko Agano la Kale, kwa sababu ni wakati ambao Mungu atazilisha nguvu zake kwa namna ya ajabu sana, hata ambapo mtumishi wa Mungu hayupo, ila kuna kitu kina nguvu za Mungu kinaweza kikawasaidia watu kama yule mtumishi wa Mungu. Kumbuke Mungu hana mtazamo ambao tuko nao. Yeye anachohitaji ni kuwasaidia watu, sio utaratibu ambao watu wamejiwekea pana, kiasi kwamba mtu anaweza akatembea na hicho kitu akiwa kwenye gari kikamsaidia, akiwa polini kikamsaidia, akiwa peke yake nyumbani amevamiwa na mapepo, hajui jinsi ya kufanya, akatumia kitu ambacho kiko anointed, kimepewa mamlaka kumtumikia Mungu, basi unakuta mambo yanatokea ya ajabu sana. Tunaona wenzetu wachawi wanatumia neema sana ya vitu, na hii neema yao ya kishetani ambayo inawashinda sana watakatifu. Mchawi anaweza akakuibia chupi yako, akaenda akaichukua kwa sababu ni ya kwako, ina mamlaka. Kwa muunganiko tu ambao ulikuwa unahusiana naye, kuna mamlaka ya kitu unachohusiana nacho ulimwengu wa roho, kurogwa, kuharibika, kutengenezwa kimazingira. Wanafanya hivyo vitu sana. Pia wana uwezo wa kuwa na vitu vyao vya kichawi ambavyo hata kwenye kijiji akakimwaga tu, fedha za watu zikaanza kukauka. Anachukua mchanga wa kichawi na umwaga mlimani kwa ajili ya kijiji hicho kilichopo. Anachukua nyayo zako anaenda kutengeneza zile nani.
Hayo maarifa ya vitu, na unakuta kweli mtu baada ya kutengenezwa nyayo zake, hata kama alikuwa Mkristo, mambo hayaendi. Binti kaibiwa nguo ya ndani, tumbo la uzazi limeanza kufanyeje? Ufungwa, mapepo yanalipuka, yanasema sababu nguo ya ndani ya kwake tunayo. Kwa maana yake kuna mamlaka ya yeye kufungwa iliyotokana na kile kitu cha kwake kuchukuliwa kikatengenezwa. Sasa watu wengi wa Mungu hawana maarifa haya, zaidi sana wanapinga, lakini hawawezi wakapinga matokeo ya mamlaka iliyo ndani ya vitu, kwa sababu ni biblical.
Yes.
Na wakati Musa anafanya miujiza kupitia vitu, na waganga wa Misri walikuwa wanafanya miujiza kupitia vitu. Sasa Mungu alikuwa anaonyesha, hiyo ni picha ya wakati wetu pia, ya kwamba Mungu atapigana hivyo hivyo na waganga na wachawi kutumia vitu, na sisi atatupa namna ya vitu jinsi ambavyo tunaweza tukafanya, na ile nguvu ya Mungu itameza vitu vya kichawi visiwe na nguvu tena.
Amen.
Kama mchawi atakumwagia kafara ya damu kwenye mlango, akamwaga damu ya bata au damu ya mtu, wewe ukachukua mchanga wa kinabii ukaenda kumimina pale, nini kinachotokea? Nani ni mwenye nguvu? Nani ni mwamba? Kwa huu ni wakati wa mamlaka ya kimungu kudhilika. Kuna vitu vingine lazima uelewe kwa nini Mungu alikuwa anamwachilia Musa ile fimbo igeuke kuwa nyoka na imeze nyoka wa Misri, waganga wa Misri.
Amen. Nyoka.
Kitu gani Mungu alikuwa anaonyesha? Ya kwamba itafika wakati ambao hekima ya Mungu itadhilika tena kwa njia ya vitu. Itadhilika tena kwa njia ya vitu ambavyo ule uganga ambao watu wanautetemekea, hata nyie mnaopinga vitu. Unaona waumini wenu wanaenda kwa waganga, wanakuja tu kusali, lakini ndoa wanazitafuta kwa waganga, utajiri wanaotafuta waganga, wanapewa vitu vya kuwatajirisha mjini. Lakini huu ni wakati wa hekima ya Mungu sasa kudhilika tena, kwamba hivi vitu vitolewe.
Amen.
Sema labda watu wanavipinga kwa sababu vinatolewa kwa fedha au kwa nini, lakini itakiwa itolewe bure, maana ni neema ya Mungu.
Amen.
Kama mtu ataombea mchanga, ni mtumishi wa Mungu, watu wachukue bure, ni vitambaa watu wapewe, ili neema ya Mungu ijulikane ya kwamba Mungu anatoa kwa namna hiyo. Lakini hatuwezi tukazuia. Aidha watu wanaotumia hivyo vitu kimungu anatumia ovyo au vibaya, hiyo haiondoi matumizi ya hivyo vitu. Mamlaka ya vitu hivyo bado ipo ulimwengu wa roho.
Na labda nabii, kwa habari ya matumizi ya vitu hivi, kwa mfano kama ni leso, kama ni bracelet, kama ni mchanga, vinakuwa vinawekwa wakfu kwa ajili ya matumizi ya. Kwa hiyo sio kwamba kile kitambaa au ile leso au nini chochote kinachotumika kwamba ni cha mtu fulani au kilikuwa ni possession, yani unakiweka wakfu kwa Mungu. Manake kupitia hiko Mungu anaweza kapita, Mungu anaweza katembea, Mungu anaweza kafanya kitu kwenye maisha ya mtu.
Yes. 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 Yesu mwenyewe ukisoma maandiko anasema alichukua mkate wa kawaida akaupa mamlaka, akasema huu ni mwili wangu. Akachukua juisi ya kawaida akaipa mamlaka, akasema hii ni damu yangu. Sasa aliposema kimwili iligeuka kuwa mwili, lakini ulimwengu wa roho ilikuwa mwili kabisa.
Hapana.
Waliokula walishiriki mwili wa Kristo. Ile iligeuka ikawa damu, ikaendelea kuwa juisi kama inavyoonekana juisi, lakini ulimwengu wa roho ikawa damu ya Yesu. Sasa kama Yesu mwenyewe ali authorized vitu vikawa mwili wake na damu yake, sisi tuna advantage kubwa ya nyakati hizi kutumia mamlaka iliyo ndani ya vitu, na hata tukaona mambo ya ajabu ya ajabu sana.
Amen.
That's why wakati wote ninapotumia chakula cha Bwana naona watu wanafunguliwa, wanaponywa magonjwa ajabu sana.
Yes.
Lakini vitu ninampa mtu mkate na juisi mpaka HIV inakauka. Mtu kifua kikuu kinaondoka. Mtu alikuwa na uvimbe unatoweka. Mtu alikuwa na pepo anaanza kutapika vitu vya ajabu alivyolishwa ichawi. Kwa sababu tu namwambia huu ni mwili wa Kristo, kwa authorized, kwa kuamrisha kwamba uwe mwili wa Kristo. Haui tena mkate ambao anakula anaenda chooni. Unakuwa ni sehemu ya muujiza wake. Unakuwa ni sehemu ya nguvu za Mungu kukutana naye. Kwa hiyo ipo mamlaka katika vitu. Lakini tunaona ya kwamba watu wasijifunge katika vitu. Labda mtume wa Mungu tunaweza tukasoma katika maandiko.
Yes.
Ukisoma katika ile Matendo 5:15. Hebu tusome. Ndugu mtazamaji, unaposikiliza ni sensitive issue sana, kwa sababu hii imekuwa mjadala mkubwa wa watu Kwamba vitu fulani visitumike, kwa nini, kwa nini? Lakini nisikilize, ipo mamlaka. Kwa nini shetani ameingilia vitu visitumike? Kwa sababu anajua anapata hasara kubwa. Nguvu ya Mungu inakuwa multi-purpose, inatenda kazi kwa namna ambayo yeye mwenyewe anashangaa. Mimi nimeona vitu vya ajabu sana, vya ajabu mno. Wamama ambao walikuwa hawezi kujifungua wamejifungua kwa kutumia mchanga, maji, kwa kutumia maji ambayo yalikorogwa na mchanga, vitu ambavyo havielezeki. Zile nyakati ambazo Yesu alifanya akakoroga tope akampaka kipofu, alitumia matope, vitu macho ya mtu yakaona. Si wakati wote alisema Yesu ona, wengine aliwapaka mate yaliyokuwa na matope. Huu ni wakati ambao tunaona neema hiyo inadhirika tena, na Yesu alituahidi ya kwamba alichokifanya sisi tutakifanya tena na zaidi.
Tutafanya.
Kwa jiandae na uwe huru, kwa sababu utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Jiandae kutumia hivi vitu ambavyo vina upako mahali popote. We mwenyewe sio tu mtumishi wa Mungu, we mwenyewe ukijua hii neema unaweza ukaombea juisi ukasema hii ni damu ya Yesu, na ukashangaa unainywa, unashangaa kile kitu ambacho kilikuwa kimepandwa na adui kinachomoka.
Yes.
Maana damu ya Yesu inakununua sehemu ambayo ulikuwa umeuzwa na shetani, unanunuliwa, unarudi manake kwenye miliki yako. Ninatamani upate hii neema. Ninaamini imekufikia kwa sababu Mungu ametutuma kama wajumbe na amesema ukitusikiliza umemsikiliza yeye.
Amen. Amen. Yes.
You are blessed ukiwa unasikiliza katika ufahamu na kupima vizuri kile tunachokisema katika roho. Matendo 5 sasa 15. Karibu hapo.
Inasema hata ikawa katika njia kuu
Yes.
hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wapo.
Kutoa nje wagonjwa. Amen. Ili Petro akija, yes, kimwangukie mmoja wapo. Watu wananiuliza, nilikuwa nawapuliza watu, sasa unawapulizia nini? Hawaulizi kwa nini watu wanaponywa baada ya kupulizwa. Wanauliza kwa nini natumia. Kama niko anointed, Mungu anaweza akatumia kitu ambacho ni hewa yangu ikamponya mtu. Nikiwa anointed, Mungu atafanya vyovyote. Mungu ana formula. Anasema amtoi roho kwa kipimo. Huwezi kumpimia tu roho Mungu apite njia moja kumsaidia mtu. Anavyofanya very crazy things. Kama ambavyo alifanya wakati wa Naaman. Naaman anafikiria awekewe mkono. Mungu akatumia kitu. Alitumia mto na maji. Alipojiroweka mara saba ukoma wake ukatoweka. Kwa nini Mungu alikuwa anafanya vile? Ili watu wasiwe na kiburi ya kwamba kuna kitu cha aina moja naweza kufanya. Mungu anatumia vitu dhaifu visivyo na macho, visivyo na uhai kuachilia uhai. Hebu angalia leso ina uhai gani? Mchanga una uhai gani? Lakini unampa mtu kuponya kansa. Unampa mtu kujifungua. Leso inampa mtu kwa ajili ya mtu anasema nilipoenda na leso hii nikashangaa, nilipokataliwa nimekubaliwa. How come inakuja? Kwa utaona Mungu anaonyesha ya kwamba anafanya impossibilities, visivyowezekana. Kama anavyosema katika Luka 1:37, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa tunajifunza kwamba kwa kutumia vitu hivi jina la Mungu linatukuzwa kuliko uganga na uchawi ambavyo watu wametukuza kwenye hizi jamii. Na mimi nipo kwa ajili ya kitu nilichoitiwa na ndicho nitakachofia pia. Nimeitwa ili nimtukuze Mungu. Ndio maana huduma yangu inaitwa huduma ya utukufu. Ninatamani kujua ya kwamba Mungu anatukuzwa hata kupitia vitu, na ndivyo inavyokuja kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kujitukuza hata kwa kitu ambacho hakiko hai kukupa uhai. Kitu ambacho hakisemi kitanena mambo ya Mungu. Kitu ambacho hakitembei kitakufanya utembee katika mafanikio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa tunaona Petro mwenyewe kulikuwa na kitu kwenye kimvuli chake, ni kitu. Kimvuli ni kitu. Mungu alitumia kimvuli, yani mgonjwa akipita anaponywa. Watu wanasema kwa nini sasa hapa tusimwoje Petro? Kwa nini tusimwoje Petro? Eti kwa nini tusimwoje Petro kwamba kwa nini hakutumia jina Yesu, alitumia kimvuli? Huyu ndio mpotovu wa kwanza huyu. Huyu ndio wa kukamatwa. Unasemaje Apostle? Kwa sababu hii imekuwa ni hot topic kwenye mambo ya Ukristo na dini zingine, kwamba Wakristo wamegawanyika kwa sababu ya vitu, lakini kwa sababu wengi hawajajua siri ya mamlaka iliyo ndani ya vitu na kwamba Mungu anaweza akavitumia vitu kuachilia mamlaka yake kuwasaidia watu kuponya, kufungua, kuokoa.
Mimi nabii wa Mungu, kitu ambacho ninakiona hapo ni kwamba kwa mfano nyakati za mwisho ambazo tunazielekea, vitakuja vipindi ambavyo hata kusafiri kutakuwa na namna ngumu kufikia watu.
Yes.
Mtu yuko nchi nyingine Anamhitaji Mungu. Lakini sasa unafikiria unafanya vipi? Kwa vitu kama hivi ni ile hekima ya Mungu, kama ulivyosema Efeso 3:10 kwamba hekima ya namna nyingi. Hakusema hekima ya namna moja.
Yes.
Kwa sababu hekima yenyewe ni ina symbolize, inamuonyesha Yesu. Lakini hekima ya namna nyingi. Kwa unashangaa sio kitu kimoja. Lakini pia vile vile ambapo Yesu alikuwa anawaponya watu, huyu anatumia mchanga, huyu anafanya hivi, anafanya hivi.
Mwingine aligusa pindo la vazi.
Haikutengeneza, yes, pindo la vazi. Haikutengeneza mazingira ya kwamba ndio namna hiyo hiyo mwanzo mpaka mwisho ambayo Yesu atakuwa anaendelea kufanya vile. Ndio maana nasema hekima ya namna nyingi. Kwa na sisi tunatumia vitu vya namna nyingi. Sio kwamba kila siku utatumia maji, sio kila siku utatumia mafuta, lakini kwa vile ambavyo yes.
Tuna ruhusa ya kuvitumia, ila sio kimazoea tena, ila kwa njia ya ufunuo. Anacholenga mtume wa Bwana hapa, wale wanaotumia vitu sasa, msitumie kimazoea, tumieni kwa mwongozo wa Roho wa Mungu. Biblia inasema wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Lazima viwe under control of the Holy Spirit, viwe chini ya uangalizi na utawala wa Roho Mtakatifu hivi vitu. Ninaamini kabisa waliokuwa wanaweka wagonjwa katika kimvuli cha Petro, walikuwa wanavuviwa na Roho wa Mungu kufanya hicho kitu, kwa sababu wakati huo Roho wa Mungu alikuwa anatumia kimvuli kuponya wagonjwa. Lakini tunaona tena, labda tuwaongezee watu katika Matendo 19.
Inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Yes. Kwamba walitumia leso, magonjwa yakaondoka, pepo wachafu wakatoka. Leso. Mtu anasema usitumie leso. Wale wanaotumia leso ni imani za uongo. Lakini hapo utaona kuna kasoro. Hebu twende sehemu ya mwisho tuone kwamba Paulo alitumia leso na nguo za watu zililetwa akaziombea, zikatoka na nguo za Mungu. Mungu anaweza kutumia nguo ikatunza ugonjwa, ikatunza uponyaji, ikatunza muujiza, ikatunza mpenyo, nguo.
Yes.
Hebu tuangalie wanaosema kuhusu mafuta, tuguse andiko moja.
Sawa.
Wakati tunaona katika Yakobo 5:14. Yakobo 5:14. Yakobo 5:14.
5:14 inasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Yes. Yes. Na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Mafuta. Yes.
Nao wamwombee na kumpaka mafuta. Lakini hii issue imekuwa kwamba msipake mafuta, usitumie mafuta. Hiyo ni mashetani, hizo imani za kuzimu. Si kweli. Andiko huwezi kalipinga. Adama wewe ni askofu, Adama wewe ni nani, huwezi kalipinga. Tayari Mungu hapa anahalalisha matumizi ya watu tumia mafuta. Na msingi unakuja pale pale kwamba kuna mamlaka Mungu ameiweka kwenye vitu, sio tu mafuta.
Kwenye vitu, yes.
Manake hapa walikuwa wanatumia mafuta kama symbolism, symbolic verse kwa ajili ya nini? Ya Roho Mtakatifu, kitu kinachomwakilisha Roho wa Mungu na uwezo wake. Sasa nisikilize, anasema na mumpake mafuta.
Yes.
Kama limeandikwa hapo, uwezo kalichana kwenye moyo au kwenye rekodi ya mbingu na mamlaka zake. Ufalme wa Mungu unaamini na unaelewa na unakubali. Nikupe kuwa huru wewe kutumia vitu, kwamba mafuta haijalishi watu wamepinga, lakini imeandikwa ya kwamba mumpake mafuta. Ni agizo, mtu akiwa anaumwa apakwe mafuta. Apakwe mafuta. Mafuta. Apakwe mafuta. Usiseme mafuta ya roho, apakwe mafuta ya mwilini atakayoachilia kichwa. Kwa nini? Vitu vyote ni watumishi wa Mungu.
Mungu.
Kwa usisahau ipo mamlaka iliyo ndani ya vitu. Na kama tutaanza kutembea ndani ya hii mamlaka, vitu vya ajabu vitaanza kutokea, vya ajabu sana ndani ya kanisa. Ndugu mtazamaji, niseme hivi, mamlaka nyingine ambayo tunaenda kuiangalia baada ya mamlaka ya vitu ni mamlaka ya jina.
Nakusihi Bwana wangu, wewe usimwangalie mtu huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
Ndio. Ndio. Ya nambari kama alivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao.
Okay. Amen.
Wakati ambao Mungu alimpa Adamu kutoa majina ni ili awatawale wanyama. Kwa Adamu alipata mamlaka ya kuwatawala wanyama kwa kuwapa majina. Sawa na kusema rais anapotoa majina juu ya watu anaotaka watawale kimamlaka ili watende kazi pamoja, kwamba huyu ni katibu mkuu, anapewa jina katibu mkuu ili awe chini ya utawala wa mamlaka iliyopo, naye atawale kwa njia ya lile jina. Huyu ni waziri. Kwa rais atamtawala waziri kwa sababu ya jina la waziri, atamtaka majukumu kama waziri. Huyu ni mkuu wa mkoa, huyu ni mkuu wa wilaya. Lile jina analopewa ni ili atawale na atawaliwe pia. Ni muhimu sana kujua nguvu, mamlaka iliyo ndani ya jina. Wakati Mungu anataka autawale ulimwengu wote kwa njia ya Yesu Kristo, alimpa jina linalotawala vitu vyote, lililo juu ya vitu vyote. Ndio maana anasema katika Wafilipi 2:9 anasema aliponyenyekea akamtii hata mauti, kwa maana hiyo akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe. Kwa lugha nyingine, Yesu alipewa mamlaka yote mbinguni, duniani na hata chini ya nchi. Sasa asingekuwa na mamlaka yote pasipokuwa na jina linalopita majina yote. Unaelewa hapo hapo?
Amen.
Kwa ni muhimu sana kujua jina lina mamlaka fulani ndani yake ya ajabu mno inayoachilia utawala, aidha ni mbaya au ni mzuri. Mtu anaweza akatawaliwa na tabia mbaya kwa sababu ya jina alilopewa. Mtu anaweza akatawaliwa na nguvu fulani za giza kutoka kwenye ukoo kwa sababu ya jina la urithi alilopewa.
Yes.
Mtu anaweza akatawaliwa na matatizo ya aina fulani kwa sababu ya jina alilopewa. Kwa mfano tunamwona mtu katika Mambo ya Nyakati aliitwa Yabes. Anasema alipewa jina na mama yake linalo maana ya Yabes, maana yake uchungu, kwa kuwa mama yake alimzaa katika uchungu. Kwa ilibidi agombane na Mungu, anasema nibarikie kweli kweli, nipanulie mipaka yangu. Maisha yake yalikuwa uchungu, hata kama alikuwa maandiko anasema alikuwa ni mtu wa kuheshimika. Ni mtu wa kuheshimika. Lakini bado maisha yake yaliharibika. Kwa kulikuwa na mamlaka ya uharibifu ya kumfanya aishi kwa uchungu na huzuni kwa sababu ya jina lililokuwa na maana ya huzuni. Kwa huzuni ilipata mamlaka ya kumwingia kwa sababu ya maana ya jina huzuni. Tunaona hiki kitu ni tatizo. That's why leo hii shetani anataka watu waitwe majina ovyo ovyo yasiyo na maana nzuri, ili mamlaka za giza zipate mwanya wa kuingiza vitu vya kuwatawala watu visivyo vizuri. Ndio maana wakati wote Mungu alipotaka kuleta mabadiliko makubwa, Ibrahim asingekuwa na mamlaka ya kutoka kwenye utasa na kuwa baba wa watoto wengi. Ilibidi apate jina ambalo ni baba wa mataifa mengi, Ibrahim, kutoka Abraham. Hivyo hivyo Sarai ilibidi aitwe Sara, mama wa mataifa mengi. Kwa nini Mungu alikuwa anabadilisha jina? Kwa sababu jina linamauthorize mtu, linampa mamlaka ya kuwa vile, kama inavyosema katika Samueli wa kwanza 25:25 ya kwamba Nabali maana yake upumbavu, na kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Na kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo. Kwa kuna mamlaka ndani ya jina ya kukufanya uwe vile jina lilivyo.
Na nabii wa Mungu, labda ningejaribu kurudi nyuma kidogo tulipotoka. Tulizungumza kwa habari ya neno. Maneno yana nguvu, uzima na mauti.
Ndio. Yes.
Sasa ukijaribu kuangalia jina nalo ni neno.
Yes.
Katika namna ya kwamba unaweza kana kama Abraham, tuchukule mfano.
Yes.
Alikuwa anaenda mbele za Mungu, Mungu nipe mtoto, Mungu nipe mtoto, nipe mtoto, nipe mtoto. Mungu anawezekana akamwambia nitakupa. Akasema amen. Akatoka hapo, mke wake akamwita Abraham, yani manake
Uchache, asiye na urithi, asiye na mtoto.
Asiye na akaitika, maana akaitikia lile jina tena.
Yes.
Inakanusha kile alichomwomba Mungu na Mungu akamwambia anampa.
Amen. Mungu niondolee shida, unaitwa shida.
Yeah.
Tena nakuita shida, wewe ni shida.
Unaitika.
Abe, aya, nini kinaendelea? Asante sana. Nimependa hiyo.
Amina.
Na ni muhimu sana kuelewa.
Mm.
Ni muhimu sana kuelewa. Mungu nitenge na tabu, unaitwa tabu.
Mm. Mm.
Tabu. Mungu niondolee mashaka, unaitwa mashaka.
Mm.
Mungu nitenge na mauti, unaitwa kaburi. You have to be serious.
Mm. Mm.
You have to change that name.
Mm.
Kwa kuna majina ambayo ili mamlaka hiyo iondoke mbaya ya giza, mengine ni kubadilisha kabisa, mengine yanatanguliwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano Mungu alipoona ya kwamba Abraham anatakiwa awe wa watoto wengi, akamuita Ibrahim.
Mm. Mm.
Alipoona Simon anatakiwa awe mwamba, akamuita Petro.
Mm. Mm.
Tangu leo wewe ni Simon dhaifu, lakini tangu leo utaitwa Petro, kwa katika wewe ndio ninalijenga kanisa kwenye mwamba huu.
Mm. Nitalijenga. Mm.
Maana ya Petro maana yake mwamba.
Mm.
Kwa kuna watu wanapopata fursa fulani ya ufanikiwa, aidha kihuduma au kibiashara, lazima majina yao yabadilike ili matokeo, mamlaka iliyo ndani ya jina isizuie matokeo ambayo Mungu ameamuru.
Mm. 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 Mm.
Kwa kuwa alivyo mtu ndivyo alivyo jina lake, na alivyo jina la mtu ndivyo anavyokuwa mtu.
Ndivyo alivyo. Mm. Mm.
Kwa ni muhimu sana hata majina ya urithi.
Mm.
Mtu anapopokea jina la urithi kutoka shangazi, mara nyingi ni kwa sababu shangazi alikuwa na sifa fulani.
Mm. Mm.
Unashangaa kama aliachika, kama alikuwa anapigwa, kama alikuwa mchawi.
Mm. Mm. Mm.
Unashangaa lile jina la urithi linakuwa na mamlaka ya kupitisha zile future, zile tabia, ya zile roho kutoka kwa yule mtu aliyekufa au aliyepita kwa huyu aliyepo.
Mm. Mm.
Kwa majina ya urithi ni hatari, hasa kwa sababu tumetoka kwenye koo ambazo watu waliabudu mashetani, tumetoka kwenye koo ambazo zilikuwa za mitara, zilikuwa na mambo ya ajabu ajabu.
Mm. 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 Mm.
Mwingine aliugua kansa.
Mm.
Kuna mtu alikuja kwangu, alikuwa anasumbuliwa na kansa.
Mm. Ndio.
Roho wa Mungu akanipa ufunuo ya kwamba jina, alipokea jina la urithi kutoka kwa mtu aliyekufa mpaka akaugua kansa.
Ndio nabii. Mm.
Kwa ilibidi tutengue lile jina, ndio ile kansa ikaondoka.
Mm. Mm.
Umenielewa ninachokisema?
Mm. Naelewa nabii.
Kuna mamlaka ndani ya jina.
Mm.
There is the authority. Kama tunavyoona jina la Yesu linanyanyasa kila sehemu ufalme wa giza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kuwa mamlaka ya Mungu inayopita mamlaka zote imo ndani ya jina linalopita majina yote.
Mm. Yes. Mm. Na nabii wa Mungu, labda ningependa ufafanuzi kidogo kwamba ni majina yapi ambayo yanafaa kubadilisha kabisa na yapi ambayo yanatanguliwa tu au yana kwa namna hiyo.
Okay.
Mm.
Kwa mfano, jina lenye maana kama shida, yani lina maana direct ya tatizo, hilo lazima ubadilishe.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata nikitangua kwamba ninatangua nguvu iliyo ndani ya jina shida, lakini nitaendelea kuitwa shida.
Mm. Mm. Mm.
Kwa umesema jina pia ni neno. Maana yake ninatamka tena shida.
Yeah, ni kweli. Mm.
Ninamuauthorize huyu mtu kwamba ni shida.
Mm.
Sasa kwa nini mapepo yanayohusika na shida yawe mbali na yeye wakati tunamuita shida?
Mm. Mm.
Na kinachosemwa ndicho kinachotokea, kwa sababu uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi.
Mm. Yes. Mm.
Maana lengo la jina ni identity, ni utambulisho.
Mm.
Kwa tunamtambulisha mtu huyu kwamba ni mashaka.
Mm.
Maana yake chochote kinachoweza kumpa mashaka kina mamlaka ya kumfikia mpaka awe na mashaka.
Mm. Mm.
Kwa sababu alivyo mtu ndivyo alivyo jina lake, alivyo jina la mtu ndivyo alivyo mtu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kuna majina ambayo labda naweza nikasema babu yangu alikuwa mchawi, alikuwa anaitwa Moses.
Mm. Mm.
Lakini Moses haina ubaya.
Yeah.
Okay?
Mm.
Nitakachotangua ni nguvu tu iliyokuwa ndani ya Moses, lakini Moses nitaendelea kulitumia.
Mm. Mm.
Lakini kuna majina ambayo inabidi yabadilishwe kabisa.
Kabisa.
Yabadilishwe kabisa, lakini kuna majina ambayo unatangua tu ile nguvu iliyo ndani ya nini?
Mm.
Ya ile jina kupitia jina la Yesu Kristo.
Mm.
Mamlaka nyingine, labda una kitu cha kuongeza kwenye jina kabla hatujahama kuingia mamlaka nyingine?
Mm. Okay. Nilitaka tu utuonyeshe namna ambavyo jina la Yesu kwa upande wa jina, kwa mambo ya urithi. Tujue tunarithi majina mengi kutoka kwa babu, kutoka kwa nani, ulikuwa unafanana naye, ulikuwa hivi na hivi. Sasa utuonyeshe namna ambayo hayo majina yana nguvu, kwamba hata kwa Yesu na yenyewe ilikuwa ni hivyo hivyo.
Ilikuwa ni hivyo hivyo.
Mm.
Ukisoma ile Waebrania 1:5 anasema amerithi jina bora kuliko malaika, jina la Yesu.
Mm. Mm.
Yesu alikuwa jina la Yesu, lilikuwa jina la urithi.
Mm. Yes.
Nimesema nyingi, lilikuwa jina la urithi.
Mm.
Tunaona power iliyo ndani ya urithi.
Mm. Mm.
Sasa wangapi leo hata kama hawakuwa wana mpango wa kunywa pombe kwa sababu ya majina Ya urithi ya watu waliokuwa wanakunywa pombe.
Mm. Mm.
Wangapi leo wanatamani wawe na mke huyu mmoja, lakini amepokea jina la urithi kutoka kwa babu ambaye alikuwa na udhaifu ya kuwa na wanawake wengi. Wanajikuta hata kama hataki kuwa na wake wengi, anakuwa na michepuko, kwa anatoka kwenye ndoa kwa sababu ya jina la urithi.
Mm.
Kumbe ule urithi wa nini wa mitala unapita upita jina alilopewa la urithi, kwa sababu jina linapitisha kitu cha urithi alichonacho yule unaitwa kwaye.
Mm. Mm.
Kwa wengi tumeathirika magonjwa ya urithi, tabia za urithi, matukio mabaya ambayo yalitokea. Mmoja alijinyonga, umepokea jina lake na wewe unajikuta unajinyonga. Alikuwa ameanza kuwa mkubwa, ameishia padogo, na unakuta mambo yalianza kuwa pakubwa, unaanza unatelemka. Kadri siku zinavyoenda za maisha yako, mambo yanaharibika. Kwa kuna vitu tunaona vinarudia vya mababu zetu vinakuja kwetu. Kwa nini hivi vitu vibaya vinatulithi? Kwa sababu ya majina ya urithi. Kuna mamlaka inapita, inafanya mapepo yawe na authority, yawe na mamlaka ya kuturithisha vitu ambavyo hata tusinge dream kuwa navyo. Tulijua tu ni mabaya yaliyotokea kwa watu waliopita, lakini kumbe vinapita kwa njia ya majina ya urithi.
Mm.
That's why huduma ya ukombozi ni ya muhimu sana kwa habari ya majina.
Yes. Mm.
Yes, ni ya muhimu sana, hasa majina ya ukoo, majina ya urithi ni muhimu. Kama kwetu Wanyakyusa
Mm.
wanapenda sana kutoa haya majina ya urithi, lakini nimeona shida kabisa hata kwa ndugu zangu ya kwamba mapepo yaliyowafanya wakina baba mdogo wasioe yanataka yatufanye na sisi tusioe, na hata tukioa tutoke nje ya ndoa kwa sababu ya urithi uliokuwa kwa kina baba mdogo, kwa kina babu, kwa kina shangazi. Yes, urithi. Na hilo ni muhimu sana. Au tafuta deliverance, tafuta ukombozi wa jina la urithi. Tumia jina la Yesu kutangua urithi ulio ndani ya jina la urithi. Ikiwezekana acha kujiita hilo.
Mm.
Tunaona mtumishi wa Mungu aliye na impact kubwa kama Uebert Angel amebadilisha jina kabisa, la kwanza na la pili.
Mm.
Na tunaona Mungu hakuona aibu kumuita Paulo Sauli, Sauli kumuita Paulo.
Mm.
Yes, kwa sababu alikuwa na kazi ya kufanya, ilibidi kulikuwa na kitu kwenye jina la Sauli, ndio maana aliitwa Paulo.
Mm.
Huyu ambaye ametuandikia nyaraka nyingi sana Agano Jipya. Kwa ukitaka uwe na impact kwenye maisha yako katika eneo lolote, yamkini unapata shida kwenye utumishi, au unapata shida kwenye ndoa, au unapata shida kwenye mipango inadondoka kila wakati, au unapata shida kwenye mambo ya utakatifu. Kumbe kuna udhaifu umeurithi kama babu yako alikuwa naye ameokoka hivyo hivyo, ila hakuweza kuacha dhambi, hakuweza kuacha uasherati, alirudia tena sigara, alirudia tena mambo mengine.
Mm.
Yes, ni kwa sababu ya urithi, jina la urithi.
Mm. Naam Nabii, nashukuru sana kwa ufafanuzi mzuri. Lakini pia ningependa kujua, je, vitu vizuri pia vinaweza vikapitishwa kupitia majina?
Vinaweza vikapitishwa.
Okay.
Hiyo ni pande zote, kwa sababu ni mamlaka ile, ni mamlaka ile ile ile.
Mm. Mm. Amen.
Yes. Amina. Bwana Yesu akubariki sana. Mamlaka nyingine imo ndani ya damu. Damu ukisoma ile mambo ya Walawi, kama sikosei 27:11 anasema uhai wa mtu umo ndani ya damu. Uhai wa mtu umo ndani ya damu. Uhai wa mtu umo ndani ya damu. Wachawi wanafanyeje kuitumia mamlaka ya damu? Ndio maana Mungu chochote alichokifanya utaona ya kwamba wachawi nao wanajaribu kufanya, kwa sababu wanapomwiga Mungu hawaigi ili wafanane na Mungu. Wanajua ulimwengu wa roho kuna mamlaka katika kile Mungu alichokifanya. Mungu alipokuwa anataka awe na mamlaka ya kumkomboa mwanadamu, ilibidi aitoe damu. Hakusema tu alimleta Yesu atende miujiza ile. Ndio maana Yesu hakuishia tu kuponya wakoma, kufufua wafu, alafu akawaacha watu. Ilibidi amwage damu yake ili awe na mamlaka ya kuwanunua watu waliouzwa kwa njia ya dhambi.
Kwa hiyo ni mazingira fulani kama vile ile damu ni currency.
Yes. Ni kama fedha kabisa unavyonunua vitu, ili gari inakuwa la kwangu, nguo hii inakuwa ya kwangu, nyumba hii zangu sasa nina mamlaka nayo maana nimeinunua.
Mm.
Ndio maana ukisoma katika Ufunuo 5:9 anasema wastahili wewe kutoa kabila, jamii, sijui na nini na watu, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako, na umetufanya makuhani na wafalme, nasi tunamiliki juu ya nchi.
Ya nchi.
Kwa ni muhimu sana, Wakristo wengi hawana matumizi ya mamlaka ya damu ya Yesu. Na ndio maana tungeweza kunyamazisha hata matatizo ambapo maeneo, kwa mfano unapita sehemu ajali huwa zinatokea, unaenda sehemu kwenye ukoo, kwenye shamba fulani, lazima ndugu wakianza discuss ile shamba lazima wapigane.
Mm.
Manake yale maeneo ambapo matatizo yanatokea mara kwa mara Huwa yanasababishwa na kafara ya damu. Kama damu ilimwagika daraja fulani, ikamwagwa kichawi kwamba ajali zote zinatokea, damu ina tabia ya kuita, inakifanya kile kitu tena kiwe hai tena, kiwe hai tena, ajali ziwe hai tena, zitaendelea kutokea, zitaendelea kutokea. Kama ni kwenye shamba, okay, damu ilimwagwa, okay, kuna mtu alimwaga damu, umenielewa ninachokisema?
Ndio.
Ugomvi yule, kama ile damu inaita ugomvi, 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 hata mfanyeje, hata mwelewane kwamba sasa tutagawana hili shamba salama, utashangaa tena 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 tena. Kama ni nyumba ilifanyiwa kafara ya damu, ndio maana anasema usijenge nyumba kwa misingi ya damu. Ukiona kwenye Biblia, kama sikosei, ni Kumbukumbu la Torati 22, usijenge nyumba katika msingi wa damu. Kwa nini? Kwa sababu kama damu ina kafara ya damu, kuna damu ilimwagika. Labda mtu alikuja kufanya uganga au uchawi ili ile nyumba awe izindike, ile damu itakuwa inanena kitu fulani, aidha majini yawepo au ulinzi uwepo wa kipepo. Sasa umeingia wewe ambaye huna uhusiano na yale majini, utajikuta mambo yako yanaharibika aidha kwenye ndoa au kwenye biashara. Ndio maana kuna nyumba zingine watu wanahamia kwa sababu zina mamlaka ya kafara ya damu. Utakuta kuna mambo yanaitwa pale yanaendelea kutokea na kutokea, haijalishi wale watu wanaelewa au hawaelewi. Unashangaa kama kafara ya damu ilimwagwa ya kukausha fedha, kafara ya damu ilimwagwa ya kuvunja ndoa, kila anayeingia mule ana nani. Nilipata binti mmoja yuko Morogoro, anasema kaka yake wa kwanza alipoingia kwenye nyumba ambayo walihamia kama wapangaji alifariki. Walipokuja kutafiti, kumbe kulikuwa na damu ilimwagwa, ya kwamba maagano yalifanywa, mtoto yoyote ambaye atahamia wa familia yote akiwa wa kwanza kwenye nyumba ile lazima afariki. Na kweli walimpoteza kakao. Kwa hivi vitu damu ina mamlaka, ina mamlaka ajabu sana. Sasa watu wetu hawajatumia, na kushauri na wewe unayenitazama, sehemu unayoingia na kutoka, ulimwengu alio mwaga damu ya Yesu, iite damu ya Yesu, kwamba imeandikwa nitabarikiwa niingiapo nitokapo, kwenye ofisi hii, kwenye nyumba hii, na mwaga damu ya Yesu, wachawi wasifanye chochote kwenye mlango wangu, kuzuia baraka, kuingiza baraka, kutoa nini. Kuna vitu wao wanafanya kwenye entrance, iwe ni lango la kanisa, iwe ni lango la mji, kuna kafara za damu huwa zinawekwa. Sasa waumini watakatifu hawajajifunza maarifa ya kuomba kwenye frame zao. Huyu ni amani, aombe kwenye frame yake, na mwaga damu ya Yesu. Fedha zisizuiwe kuingia hapa, na mwaga damu ya Yesu. Wateja wasiingie kuzuiwa, wasizuiwe kuingia hapa, na mwaga damu ya Yesu. Faida isizuiliwe hapa. Wachawi wako very technique, ufalme wa giza wako very technique. Sehemu ambayo inaingiza na kutoa huwa wanapenda kumwaga damu. Kuna mamlaka ya kipepo ambayo imo ndani ya damu, lakini wengi hawajajua damu ya Yesu ina nguvu mno kuliko makafara yote ya damu. Ndio maana anasema hivi, nasi tuna agano lililo bora kwa sababu ya damu ya kunyunyiza. Oh, haleluya.
Amen.
Agano lililo bora kwa sababu ya damu ya kunyunyiza. Kuna maagano yapo mjini lakini hayana namna ya kutushinda.
Amen.
Kama anavyosema katika Isaya 28:18, agano lao na mauti na kuzimu litabatilika na litavunjika. Imefika wakati ambao tunaenda kuona maagano ya kuzimu yanaenda kubatilika na kuvunjika kwa matumizi ya damu ya Yesu.
Amen.
Penda kuwafunika, penda kuwatamkia watoto wako damu ya Yesu inene mema juu ya masomo yao. Unawapeleka watoto, tamka damu ya Yesu juu ya ile shule, ili kama kuna kafara yote ili neno ya damu, watoto wasiathiriwe, wanakuwa excluded na ule uharibifu. Unaenda safari, tamke damu ya Yesu, ili kama kuna mpumbavu yoyote aliyemwaga kafara ya damu ili mpate ajali kwenye safari, kwenye barabara yenu, basi unashangaa damu ya Yesu inatangua ile kafara ya damu. Manake sauti zinazovuta uharibifu, sauti za kafara ya damu zinazovuta mambo mabaya kwa yule mtu zinanyamazishwa na damu ya Yesu Kristo inayonena mema. Wachawi huwa wanafanya hivi vitu na watu hawajui. Mara nyingine kuna vitu ambavyo hujaelewa. Mtu anaugua, lakini kuna mtu ameenda kumwaga damu ya mbuzi au ya mtu kwa mganga. Mtu anavunjiwa ndoa kabisa, na hata arudiani na mume wake anashangaa tena imevunjika. Haya matatizo ya kujirudia mara nyingi ni kafara ya damu, na ndio maana tunahitaji huduma kama hizi za kinabii. Sio lazima uwe nabii, ila neema ya kinabii inaweza ikatembea na wewe. Napoongelea neema ya kinabii ni roho ya ufunuo ambaye Mungu anakufunulia hili tatizo linatokea wapi.
Amen.
Lakini kwa experience yangu kitumishi, matatizo mengi ya kujirudia ni kafara ya damu.
Let's say mtu amerudiana na mume wake hata zaidi ya mara 6, wameenda wameachika, wanarudi tena. Kumbe kuna mpumbavu alimwaga damu, kuna damu inanena Moshi, inanena, kuna damu inanena Tarime, kuna damu inanena Bunda, ya kwamba waachike, waachike, waachike. Kwa hata wakipatanishwa utakuta tena kuna tukio linainuka la kuwafanywa nani. Mtu alianzisha huduma, hajui huduma imetolewa kafara ya damu. Amefunga huduma Bunda, anaenda Tarime, anashangaa nako haikubali, anaenda Bukoba, anasema sijaitwa. Kumbe anatakiwa vunje kafara ya damu. Kuna damu inanena asitumike, asitumike, asikubalike, asikubalike, asipokelewe, asipokelewe. Vipo vifungo vyenye nguvu sana na vina nguvu mno, kwa sababu damu, anasema uhai upo kwenye damu,
Na Biblia inasema kwenye Ufunuo ile ya kwamba wakamshinda.
kwa damu.
Maanake ni offensive weapon.
Yes, ni mamlaka ya ajabu sana ya kimungu, ya ajabu sana damu.
Ni silaha ya kushambulia.
Ndugu mtazamaji, itumie mamlaka iliyo ndani ya damu ya Yesu. Mahali popote unaponisikia, utaona matunda ya ajabu. Utaona matunda ya ajabu unapoingia ofisini, unapokuwa unalala, unapofanya chochote, yalike damu ya Yesu, utaona mamlaka ya damu ya Yesu inavyofanya kazi. Tunaenda hatua nyingine ya mamlaka nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamlaka ya muda. Kuna siri katika muda. Muda una siri. Ni sawa na kusema bwana harusi ana mamlaka ya kuingia chumbani na bibi harusi kwa sababu ya muda wao. Hakuna ndugu atakayemuuliza. Hata kama ulimpenda dada yako utasema yule anambaka, yule sijui. Kwa sababu ni muda uliokuwa authorized, wana mamlaka ya kufanya tendo la ndoa. Sijui nimeongea kitu ambacho kina sound. Kwa muda umetunza mamlaka. Ukisoma Ufunuo 9 mstari wa 6. Ufunuo 9 mstari wa 6. Ndugu mtazamaji, ipo mamlaka ndani ya muda. Ndio maana Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Lazima tujifunze kutumia muda ambao Mungu anawachilia. Ndio maana Yesu alilia, ukisoma kuna sehemu alilia akasema, Yerusalemu, Yerusalemu, wayo mara ngapi nimewakusanya lakini hamkutaka. Na sasa mmeachiwa nyumba yenu kwa sababu hamkutambua wakati. Kulikuwa ni wakati wa Yerusalemu kusaidiwa ili mabaya yasije. Ilikuwa ni mamlaka ya Yerusalemu kutoingia katika na mabaya. Lakini hawakutambua ile mamlaka ambayo ilikuwepo kwa muda ule ambao Yesu alikuwa anakuja. That's why mapepo yanatufunga muda wa ibada. Yanatufunga wakati wa mkutano. Amekuja Mwasege, amekuja Bulldozer, amekuja nani? Amekuja Bonke, amekuja Benini. Mtu anapuzia tu, sawa. Kumbe kulikuwa na mamlaka ya kimungu ya kumwezesha mtu aidha kuwa milionea, kurudiana na mume wake, kupona ugonjwa, ulemavu. Kulikuwa na mamlaka ndani ya muda ule ambao Mungu ameutenga kwa kumwachilia yule mtumishi kuja. Mtu anapozia. Mara nyingi hata tunapozia muda wa ibada. Nitaenda siku nyingine, lakini unaelewa mamlaka iliyofichwa ndani ya ule muda ya kukusaidia wewe kwenda hatua unayohitaji. Ipo siri ndani ya mamlaka, ndani ya muda ambayo ni siri ya mamlaka. Yes. Kumbuka amepewa mamlaka yote na ametufanya tujifunze ili sisi tutumie hizo mamlaka.
Amen.
Yes, soma Apostle.
Yes.
Hallelujah. Asante, asante. Yes.
Inasema, na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia.
Aha. Wala waacha hiyo. Yes. Nao watatamani kufa siku zile, watatamani siku zile. Maana yake kuna wakati ambao hata mauti haitakuwa na mamlaka tena. Itawakimbia hata wanaotaka kufa. Can you imagine? Kuna mamlaka ndani ya muda. Huu ni ufunuo wa ajabu sana mtazamaji unayenisikiliza. Ndio maana Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Na anasema hivi katika Mhubiri 3:11, amelifanya kila jambo zuri kwa wakati wake. Ndio maana ni vizuri kuitika wito wowote ambao Mungu anakuita in time. That's why anasema naliita nanyi mkakataa, nami sitaitika mtakapoita. Wakati wa dhoruba nami nitacheka. Kuna wakati ambao Mungu anakuwa anakusisitiza ufanye kitu fulani. Kuna wakati ambao Mungu anakuambia uingie kwenye utumishi au utoe au uombe au ufunge.
Wewe unasema kwamba nitafanya, hujui kwa nini Mungu anakupa ule muda. Kuna mamlaka ya wewe kujibiwa au kupata mema katika ule muda ambao Mungu anakuitia. Ndio maana mapepo yapo ya kuahirisha, yapo mapepo ya procrastination ya kupeleka mambo mbele. Kuna roho inakwambia tu ili ahirisha utafanya muda fulani, kumbe linajua mashetani ameshasoma kabisa. Akaingia kwenye muda ambao Mungu ameuamuru, kuna mamlaka atatembea nayo, haitamwacha kama alivyokuwa ndani ya maisha yake. Kwa ni muhimu sana kwenda na wakati wa kimungu. Ndio maana kuna wakati, hata wakati wa Hagai, Mungu alikuwa anataka waondolee watu walikuwa wanapokea mishahara. Mifuko imetoboka, hawana wanachokifanya na mishahara yao. Wanajenga nyumba, wanavaa, hawaoni hata joto. Anasema kila kitu kiliharibika, lakini kasoro walikuwa nje ya muda. Wakati Mungu anawahitaji kutoa, walikuwa tayari kutoa, ila hawakuwa tayari kutoa kwenye muda ambao Mungu ameuamuru. Acceptable time. Wengapi wamekosa baraka, wanatoa, hawaoni matunda ya utoaji wao kwa sababu hawajui Mungu athamini tu kiasi wanachotoa. Mungu anathamini na muda aliowaamuru kutoa. Kama mama Sarepta asingetoa siku ile ambapo Elia ana njaa, asingepata mamlaka ya kuwa na unga usiokwisha miaka 3.5. Oh, raba shaito borokosa.
Yes.
Ipo mamlaka ndani ya muda ambao Mungu ameuamuru. That's why hata watu walio jehanamu, nisikilize wewe, kama Mungu amekupa fursa ya kusema namna hii ya kwamba saa ya wokovu ni sasa, huu ndio mamlaka yako. Una mamlaka upokee ufalme wa Mungu, una mamlaka kutoenda jehanamu, lakini not after death. Sio baada ya kifo. Sio baada ya kifo. Ujue mamlaka iliyo ndani ya muda. Watu wengi wanacheza na muda kwa sababu hawajui tumeamliwa na kila msimu una mamlaka yake. Na ile mamlaka ndio inakupa kwenda hatua nyingine. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Rosha taraba soko shana, nasikia nguvu za Mungu hapa. Mungu akupe neema ya kwenda na majira ya kimungu.
Amen.
Kuna mtu fulani, ndio maana hata wakati fulani Mungu akusaidie. Mungu hajawahi kuacha kimafanikio, ila kindoa unatafuta kuolewa au unatafuta kutoa kihuduma, unatafuta kitu fulani ambacho umekingojea ni kama haukiingii. Kumbe ni wewe mwenyewe ulikuwa unafanya. Unajua watu wengi hawaelewi. Ombea Mungu awe anakufunulia watu wanaokuja kwenye muda uliopo mjini. Kuna watu Mungu anawatuma, ni wainjilisti, ni wachungaji, ni manabii, wamebeba mamlaka ya muda wako kukufanikisha. Roho shata parogosiri rimandaro ha brekesa. Apostle, I can feel anointing.
Yes, yes.
Nasikia nguvu za Mungu.
So strong.
Watu wengi wamefungwa kwenye kifungo hiki, wasikutane na mamlaka ambayo Mungu anaiachilia ndani ya muda ambao ni appointed time ya Mungu kuwasaidia. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ndio maana hata kama Mungu anakuitia vitu ambavyo ni kama vinakutesa, ni ili uje upate utukufu, kwa sababu muda una mamlaka yake. Unapopanda mbegu kwa mfano za kuomba, za kutoa, unapopanda mbegu za kuacha vitu fulani ambavyo ulizoea vinakustahilisha, ule muda utakupa kuwa na mamlaka ya kuvuna mambo ambayo hayataweza kuzuilika ndani ya maisha yako. Ni muhimu sana. Hata kama wakati mwingine unatamani kula chakula, Mungu anakuitia kuomba na kufunga, acha hicho chakula. Hujui ule wakati kwa nini Mungu anakuita. Kwa sababu kuna kitu ambacho baadaye utakuwa na mamlaka nacho. Ila kama utaukosa ule muda, hautakuwa na mamlaka na lile pando ambalo Mungu alikuita ulifanye ndani ya ule muda. Oh, shikaraba no satan. Hii apostle iko hivi. Iko hivi, nimeliona hili. Hebu tuangalie Mambo ya Nyakati. Angalie Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili 26 mstari wa 5. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Na muda. Kwa akajitia nia huyu mfalme amtafute Mungu muda wa nabii Zekaria. Ndicho ninachokisema. Wengi mnapenda kupuuza, watumishi wengi wanainuka, wachungaji wengi manabii wengi wanainuka, lakini kwa nini Mungu anakuinulia hawa watu wakati wako, kwa wakati huo? Kwa nini? Aidha ni kwenye nchi yako au ni kwenye mji wako. Muombe Mungu akufunulie. Kuna watu wamebeba mamlaka ya muda wako kufanikiwa wewe. Na watu wengi hawaelewi hili. That's why wanafungwa. Wengine wamewapinga watumishi ambao walibeba baraka zao. Wengine wamewapiga mawe kama ambavyo Yesu alisema, mara ngapi nimetuma manabii kwao. Aliwatuma, sio mmoja. Alituma. Not a single person. Alituma zaidi ya nabii mmoja. Kwa ajili ya mtu mmoja anaweza akatuma hata watumishi zaidi ya 20.
Zaidi ya 100, zaidi hata ya 500, anamtumia tu ili ampate, amfanikishe, ampate, amokoe. Lakini wengi huwa wanafunga, sijui nini kinaingia, lakini shetani anapofusha mtazamo wao juu ya watu waliokuja. Oh, amekuja Masai, mimi huyo ni sio dini yangu, siendi. Amekuja fulani, mimi huyo, mimi nawaogopa manabii. Amekuja nani, mimi huyo ninaona mimi sio type yangu. Lakini kumbe angefungua moyo, Mungu aliweka kitu kwenye muda wa yule mtumishi kuja juu ya yule mtu. Sasa utaendelea kuomba na usijibiwe na usione muda wa majibu, na utajiuliza Mungu ajibu. Kumbe kuna wakati anawatuma wakina Elia, wewe ni mama wa Sarepta. Kuna wakati anawatuma wakina Elisha, wewe ni Mshunami.
Labda nabii wa Mungu, ukiwa katika flow hiyo hiyo, unaongeleaje neno hili kwenye Waefeso 5:15-16?
Yes.
Ikisema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Amen. Mkiukomboa wakati. Maana yake kuna neema ya Mungu ya kukomboa wakati. Watu wanakomboa tu mili, wanakomboa kazi zao. Ipo neema. Ipo neema. Kuna namna ambavyo Mungu atatoa maagizo au atakukutanisha na neema fulani ya mtumishi wa Mungu au ya somo au ya kitabu au ya maombi. Ile ni kwa ajili ya kukomboa wakati wako unaokuja. Kwa mfano sasa hapa kuna mamlaka mtu anakuwa nayo. Kama Mungu kabla ya kumpa kazi alifanya kitu fulani kabla ya muda upata kazi, atakuwa na mamlaka juu ya ile kazi. Hakuna boss, hakuna mtu atakayezuia. Hata wengine wakifukuzwa sio yeye. Ni unaona mamlaka aliyokuwa nayo Yusufu.
Ndio.
Kwa sababu ya kitu alichokifanya ambacho Mungu alimwagiza. Alimwagiza aishi kiutakatifu. Ndio maana alimkimbia yule mama. Kwa hata kama tunasema leo Yusufu angekuwa kama Mwisraeli amekuja kwa Magufuli. Mungu alimuauthorize akampa Magufuli ya viwanda. Okay, ametoka huyo ni mzungu, anapewa kuwa waziri mkuu, sio mzawa wa Tanzania. Anapewa kuwa waziri mkuu kwa sababu ameona viwanda vitakuweje kila mkoa anavyovihitaji Magufuli. Na hata Magufuli afanyeje hawezi kumtoa huyo Yusufu kwa sababu tu huyo Yusufu alikwepa kulala na mama wakati fulani ambao ilibidi ale starehe ile. Kuna maagizo Mungu anakupa leo ni ili uwe na mamlaka fulani baadaye. Ndio namna ya kukomboa huo wakati. Mungu anaweza akwambia first. Mungu anaweza akwambia hata toa hata nyumba. Mungu anaweza akakwambia acha, kama ambavyo alifanya Elisha. Elisha alikuwa na mamlaka, yani miujiza yote ameifanya mpaka mwili wake umefufua mfu. Manake Mungu alikuwa anaonyesha huyu jamaa hata amekufa bado nguvu iko na maiti yake. Roho shete pana boza. Kwa nini lakini alipata wapi hiyo neema? Wakati ambapo roho Mungu anamgusa, toa hizi ng'ombe, sokota, wape kila watu, wewe unaenda utumika. Usimwache huyu jamaa kwa muda huu ili ukomboe muda wako unaokuja wa utukufu. Usimwache huyu jamaa, ambatana naye. Kuna watu wanakata tamaa muda wa kuombewa, wanakata tamaa muda wa kuzuria. Labda ni siku ya kwanza ya semina, ameona hajapata, hajajua ule muda umetunza kitu. Kama atakuwa mvumilivu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, atakuwa na haki ya kukomboa wakati wake unaokuja. Kama Naamani angeoga mara mbili mara tatu, usifikiri ukoma ungetoka.
Yes.
Kwa maagizo unayopewa ndani ya muda fulani yanaenda kukomboa wakati wako unaokuja. Ndio anasema mkiukomboa wakati basi msiwe wavivu, msifananishwe. Maana kuna namna ambavyo shetani ameiweka dunia hii isifuate maagizo ya Mungu. Ndio maana anasema sisi tubadili nia, tusiwe kama watu wa ulimwengu huu, tuwe tunaenda na maagizo. Anasema katika Yeremia 47:7, nitawezaje kutulia ikiwa nimepewa agizo? Kwa kuna maagizo Mungu anayatoa. Anayatoa mara nyingi. Utasema anayatoa wapi? Hata mara nyingine kama mchungaji wako yuko rohoni alishasema mfanye hivi. Mtu anaambiwa okay, Mungu anaagiza tujenge kanisa. Mtu anasema mambo ni mengi. Kumbe ni agizo la Mungu. Mungu anajua huyu mtu anaenda kuwa na kiwanda. Unashangaa ile hali ya kukomboa kiwanda chake ambayo kikuja, anaishia tu kuwa na majengo, hakuna kinachofanyika. Kwa tutaukomboa wakati wetu wa kihuduma, wakati wa kibiashara, wakati wa kindoa, kama tutafuata maagizo katika ule muda, kwa sababu ule muda ambao unaachiliwa kimaagizo ndio unabeba mamlaka ya kukomboa wakati wetu unaokuja.
Amina nabii.
Muda wa agizo umebeba mamlaka ya ahadi yako. Utaipata ahadi yako utakapoufuata muda wa agizo. Kuna muda Mungu anaagiza ili akupe ahadi au vitu alivyo.
Samahani, naomba urudie tena nabii hayo maneno, muda wa agizo. Yes.
Muda wa agizo umebeba mamlaka ya ahadi yako kutimia. Yes.
Kwa hiyo kama vile Mungu alivyomcommand yule mama wa Sarepta kwamba nime
Yes. Alipotii akabeba ahadi yake ambayo nabii alimwambia, na kwambia pipa la ungo wako halitakwisha, halitakwisha, halitakwisha. Na kweli something wonderful happened. Wakati wengine wanakufa na njaa, yule mama miaka 3 unga hauishi. Sio wiki 3 au siku 3, miaka 3. How wonderful you are, Lord.
Amen.
Watu wakifuata maagizo, pokea neema ya kutii maagizo. That's why kuna roho ya rebellion, roho ya uasi, roho ya kupuuzia, roho ya kuwa mzito, hasa wakati wa maagizo. Wakati wa maagizo unaweza, ndio maana anasema nani aliyezaliwa usiku wa mambo madogo madogo. Maagizo ya Mungu yanakuwa madogo madogo, kama vile Naamani alivyoweza kudharau. Yule kijakazi anasema, je, angekwambia mama makubwa usingefanya? Amekwambia jambo dogo ukajiweke tu. Amekwambia jambo dogo. Je, hauji wakati wa wewe kukombolewa kwenye ukoma? Hauji. Lakini alitaka apuuze wakati wa agizo la nini? La kutoka kwenye ukoma. Kumbuka wakati wa agizo utakupa mamlaka ya ahadi yako kutimia.